Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila! Napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani. Yes, ebana, ile kamati ya sheria, nidhamu pamoja na hadhi za wachezaji ya TFF ilitarajiwa kukaa siku ya Oktoba 12 kwa ajili ya kulitolea maamuzi sakata la Bernard Morison ambaye klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans walidai mkataba wake na Simba Sports Club una mapungufu, lakini pia sambamba na kikao hicho walitarajiwa kujadili mambo mengine mengine, lakini sakata la Morison pia ikiwa ni miongoni mwa mambo ambayo yatajadiliwa. Sasa mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF, ndugu Elias Mwanjala amesema sakata la Morison halifiki saa 12 jioni watakuwa wamelitolea ufafanuzi. Mwanjala amesema wakati wowote kuanzia majira ya saa 7 mchana kamati yake itakutana kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali kutokana na ajenda zitakazokuwa mezani. Mwanjala alieleza, sijayajua ajenda zitakuwa zipi hadi nifike kwenye kikao, lakini kama ishu ya Morison itakuwa imeletwa pia tutaijadili na kuitolea ufafanuzi leo leo, aliongeza Mwanjala. Sakata la mkataba wa Morison liliibuka upya hivi karibuni baada ya Yanga kudai mkataba ambao mchezaji huyo alisaini kuitumikia Simba ulikuwa na mapungufu. Makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela alisema mkataba huo haukuwa na saini ya klabu ya Simba zaidi ya ile ya mchezaji mwenyewe Bernard Morison. Awali Morison ambaye alimaliza mkataba wake wa miezi 6 na Yanga aliingia kwenye mgogoro na klabu hiyo ambayo ilidai imemwongeza mkataba wa miaka 2 huku yeye akipinga kuwa hajaongeza mkataba huo wa miaka 2. Baada ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kusikiliza kwa siku kadhaa kesi hiyo, ilieleza kuwa Morison ni mchezaji huru kwani kulikuwa na upungufu wa kimkataba na klabu ya soka ya Yanga na kusajiliwa na watani zao wa jadi Simba. Siku kadhaa baadaye kwenye usajili wa dirisha kubwa tarehe 8 Agosti. Ishu ya madai ya Yanga juu ya uhalali wa mkataba wa mchezaji huyo na Simba nimeisikia tu kwenye vyombo vya habari, ila kama itakuwa imeletwa mezani kwetu katika kikao cha leo basi tutaijadili na kuimaliza leo leo, alisisitiza Elias Mwanjala. Amesema kikao kitafanyika majira ya saa 10 jioni na yeye yuko njiani kuelekea katika kikao hicho kitakachofanyika jijini Dar es Salaam. Yes, bana, hii ndio taarifa kutoka kwa Elias Mwanjala, mwenyekiti wa ile kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Na mpaka tunaingia mitamboni kulikuwa hakuna taarifa yoyote kutokea katika kamati hiyo juu ya kikao hicho ambacho kimefanyika kuanzia majira ya saa 10 jioni. Pengine kuna ajenda mbalimbali na ajenda ni nyingi, kwa hiyo ajenda zote zikimalizika watakuja na tamko pamoja na maadhimio ambayo yameweza kufikiwa katika kikao hicho cha kamati hiyo ya nidhamu. Ukitizama kwenye mambo ambayo yana sintofahamu kuhusiana na sakata la Bernard Morison yako pande mbili. Kwanza ni upande wa mlalamikaji, kama tunavyojua ambao waliliibua sakata hili ni klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini kwenye normal sense aliyetakiwa kulalamika kwamba hakuna signature ya upande wa pili katika mkataba ni Bernard Morison. Kwa hiyo kitu ambacho kinaonekana pengine hakitaweza kuwa na manufaa kwa upande wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwa sababu mlalamikaji Bernard Morison hajalalamika kwamba mabosi wake wa Simba hawajaweza kutilia saini mkataba huo ambao ameweza yeye kutilia saini na uko katika shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinaonekana sakata hili konsani yake iko kwa pande mbili ambazo ni Bernard Morison pamoja na Simba Sports Club. Lakini otherwise upande wa Yanga, kwa nini wameliibua sakata hili na kwa nini walitaka kulizungumzia hili ili waweze kuleta tofauti kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea. Kama unakumbuka na ukirifaa katika kile ambacho kilitokea miezi kadhaa iliyopita wakati Morison anasajiliwa na Simba, Morison alienda kulalamika katika hii kamati ya nidhamu kwamba hajasaini mkataba mpya na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Morison alikuwa ni mlalamikaji katika swala lile, na TFF walipothibitisha kupitia kamati hii wakaweza kutoa maamuzi kwamba kweli Morison hakusaini mkataba ule uliodaiwa wa miaka 2 baina yake na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hivyo kilichojiri sasa, TFF kupitia kamati hii ya sheria na hadhi za wachezaji walimwachia Bernard Morison kama mchezaji huru na akawa huru kujiunga na klabu ya soka Ya Simba na akaadhibiwa kuweza kusaini mkataba kwa ajili na klabu ya soka ya Simba ikiwa bado sakata lake lilikuwa linaendelea huku. Kwa hiyo katika kikao hichi ambacho kitafanyika Oktoba 12, yani siku ya leo, ina maana kwa namna moja ama nyingine Yanga hawawezi kupata manufaa yoyote kutoka kwenye kikao hichi kutokana na swala hili jinsi ambavyo wameliibua. Kwanza, endapo itabainika Simba hawajasaini mkataba huo ambao wamedai kwamba Simba hawajasaini, basi itasikilizwa kesi baina ya Bernard Morrison na uongozi wake wa klabu ya soka ya Simba. Kama wakifikia makubaliano ama wakitoa sababu kwa nini mkataba hujasainiwa, basi itakuwa ni zoezi dogo tu la Simba Sports Club kupitia mwakilishi wao ama mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ama yule ambaye anahusika na mambo ya usajili kuweza kuanguka saini kwa niaba ya klabu ya soka ya Simba. Lakini endapo Morrison ataliibua sakata hili kwamba hajaridhika na Simba kuweza kusaini mkataba, akataka kuondoka katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba pale dirisha ambapo litafunguliwa, basi hiyo itakuwa ni kwa upande wa Morrison, na pengine TFF kupitia kamati hii wanaweza wakajadili sakata hilo kwa upande wa Morrison kama Morrison ataweza kulalamika. Kwa hiyo nafikiri hii ni fact ama ni kitu ambacho kiko wazi tu, hakiwezi kuwanufaisha Yanga kwa namna yoyote katika kipindi hichi ambacho wameweza kuliibua sakata hili. Endapo Yanga wangekuwa na uhalali wa mkataba na Bernard Morrison, mkataba ule ambao ni wa miaka 2, ama wamesaini pre-contract, mkataba wa awali na Bernard Morrison kwamba Morrison na Simba watamalizana pengine mwishoni mwa msimu, ama mkataba wa Morrison na Simba uko katika miezi 6 ya mwisho, wakasaini ile pre-contract, alafu kisha ikabainika kwamba Simba hawakusaini mkataba na Morrison katika mkataba huu ambao uko TFF, basi Yanga wangepata manufaa kwa kikao hichi ambacho kinakaliwa leo Oktoba 12. Otherwise TFF wangeamua pengine ku terminate mkataba huu ambao Simba kama upande mmoja wa mkataba hawajasaini na kuweza kuwanufaisha Yanga ambao pengine wangekuwa wamesaini naye pre-contracts. Lakini hivi sasa tunavyozungumza, Yanga kama club hawana mkataba, hawana uhusiano wowote ule na Bernard Morrison. Kwa hiyo maamuzi yoyote ambayo yatatoka hayawatanufaisha Yanga kwa namna yoyote. Endapo hata Morrison akiachiwa huru, bado Morrison yeye ndo atakuwa na nafasi ya kuamua kwamba pengine aende katika klabu ya Yanga ama aende Simba. Kwa hiyo basically Yanga hawatanufaika na chochote kile ambacho kinaweza kuamuliwa katika kamati hii ya sheria na hadhi za wachezaji. So far pia dirisha la usajili limeweza kufungwa, kwa hiyo maamuzi yoyote yale yatakayotoka hayawezi kumrudisha Morrison kwenda katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans katika kipindi hichi ambacho tunaweza kuzungumza. Kwa hiyo mambo ndivyo jinsi ambavyo yapo. Nimetoa hints kidogo kuhusiana na sakata hili, na mashabiki wengi wa Yanga walionekana kufurahia pale ambapo makamu mwenyekiti wao Frederick Mwakalebela alipoliibua sakata hili, lakini pia walipozungumzia sakata la TMS, ile transfer matching system ya FIFA, na jinsi ambavyo ilikuwa inaonekana bado jina la Bernard Morrison lipo katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na tulilifafanua sakata lile la TMS kuonekana jina la Morrison bado lipo katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Ukweli ni kwamba kwenye ile TMS mchezaji kama hajahama shirikisho moja kwenda shirikisho lingine, jina linaweza likadelay kutolewa endapo itaweza kuwa katika namna hiyo. Endapo mchezaji labda anatoka Mtibwa anahamia Simba Sports Club msimu unaokuja, katika miezi miwili mitatu ya kwanza bado huenda ikaonekana bado mchezaji yule ni wa Mtibwa ili hali ameshahama kutokea Mtibwa Sukari na kwenda Simba Sports Club. The same mchezaji akitokea Simba kwenda Yanga ama Yanga kwenda Simba, kwa sababu ni shirikisho moja, hakuna ile ITC International Transfer ambayo inafanyika baina ya mataifa mawili. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo sakata hili la Morrison kuonekana kwenye TMS linaweza kujibiwa kwa hoja ndogo tu ambazo tumeweza kuzijibu hapo. Kwa hiyo nipe comment yako wewe jinsi ambavyo unaweza kulitizama wewe swala hili, pengine umelifuatilia mara baada ya Mwakalebela kuweza kuliibua na kutizama kwa undani, na hoja nyingi zipo sana, na wewe kama una hoja, hebu jaribu kuipresent hoja yako hapa ili tuweze kwenda sawa na tuangalie pande ambazo zitanufaika endapo Morrison akigundulika ama upande wa Simba ukigundulika kwamba ni kweli haujasaini mkataba huo ambao wameingia pamoja na Bernard Morrison, na pengine pande ambazo zitaathirika.
Katika sakata hili ambalo limeweza kuibuliwa na uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans? Nipe comment yako alafu tuende sawa kwenye maamuzi ambayo yataweza kufanyika na TFF.
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.